Nimezungumza na wanayanga na narudia kuzungumza hapa leo rasmi kwenye press conference. Kwenye mechi hii sijui labda yupo mniambie, sijasikia mchambuzi hata mmoja akitoa chansi za Yanga, sio kumtoa hata kumfunga Mamelodi Benjamin Mkapa. Waandishi wanakuwa 50-50 hivi, wanaisifia Mamelodi afu akija kwa Yanga wanasema lakini mpira unadunda. Yani wanaisifia Mamelodi, ikija hoja ya Yanga lakini mpira una matokeo matatu bwana. Niwaambie wana Yanga, sisi tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote ule nchi hii. Sisi wana Yanga tunaijua timu yetu kuliko mtu mwingine yoyote ule. Na sisi wana Yanga tunaamini tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kushinda kwa matokeo mazuri Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hii tunaliamini sisi wana Yanga 100% na halina doubt kwenye vifua vyetu. Tunaliamini kwa sababu A, tunaamini quality ya benchi letu la ufundi, B, tunaamini standard ambayo wako nayo wachezaji wetu sasa hivi. Juzi niliwapa challenge ndugu zangu waandishi wa habari. Bahati mbaya hakuna hata, nilikuwa kwenye space moja ya Twitter na sikuona mtu akinijibu pale. Niliwaambia zamani miaka 10 20 iliyopita huko, ungeambiwa chukua kikosi cha Mamelodi Sundowns na cha Yanga alafu tengeneza combine yao, pengine ungepata shida kuingiza mchezaji wa Yanga au ungeingiza mmoja. Lakini sasa hivi 6 mpaka 7 wa Yanga wanacheza Mamelodi Sundowns. Sasa hivi kikosi cha Young Africans 6 mpaka 7 wanacheza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Yaani ukiamua utengeneze combine ya Young Africans na Mamelodi 6 mpaka 7. Kama wewe ni Muislamu safi, Mkristo safi, unaweza ka 50 kwa 50. We have quality jamani. Hii timu Yanga kwa sababu iko Tanzania hapa ni kama mmeizoea hivi. Lakini Yanga hii ndio ingekuwa inatoka labda Kongo hapo. La haula wala quwwata. Ingeandikwa, ingechambuliwa. Lakini tuko nayo hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mnaona kama kawaida. Lakini Yanga quality yake sasa hivi iko mbali, ndio ukweli huo. Hii nimewapa assignment, najua mtaenda kuchambua, kachambua, nitakuwa nasikiliza. Ukichambua napiga simu. Tujadili mimi na wewe, nakwambia wachezaji 6 mpaka 7 wa Yanga, au kama kuna mchambuzi amekuja hapa aje live tufungue mjadala hapa. 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Ni fact. Weka wake wewe niweke wangu tujadili. Kipa Mamelodi yule kacheza sijui nini Diarra. Yaani wewe tunapiga na sio hoja zetu. Beki ile yao. Yaani usisahau unapomsifia wa Mamelodi, kumbuka hiyo namba Yanga anacheza nani? Sasa Mamelodi na mtu kutoka Colombia, midfielder dambu dambu. Sisi tuna profesa, tunaye Stefano Aziz Ki. Vipi? Mbona usemi? Wewe unang'ang'ania tu Colombia, yaani rangi ishakuchanganya. Colombia ananyumbulika, nyumbulika. Sisi 6 mpaka 7 wa Yanga wanaanza first 11 ya Mamelodi Sundowns. Fact, na sio siasa, ni fact. Niko tayari kujadiliana na mtu yoyote yule. Kama yupo hapa aje mbele hapa. Watanzania tuanzishe mjadala. Yoyote anayebisha aje hapa. Tuzungumze quality yetu na quality ya Mamelodi, tuanzishe mjadala hapa. Sisi Yanga tunaamini tunamfunga Mamelodi na hatutaki opinion zenu. Nyie chambueni mnavyoweza kuchambua, ila sisi Yanga tunawapa ujumbe wetu very clear. Sisi tunakwenda kumfunga Mamelodi tarehe 30 Benjamin Mkapa. Chambueni mnavyoweza, ila fact inabaki hapo, kwa sababu sisi Yanga hii mechi tunaitaka na tumeamua kwenye hii mechi.